Masala ya bendera, hivi ni vielelezo vya watu fulani. Bendera inatajwa kama ni nyenzo ya kuhamasisha. Ndio maana hata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam palikuwa pana arrayat, bendera kwa vikosi vya jeshi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwachagua umara akiwapa rayat. Na baadhi ya mashaikh wamefanya bahthi katika hilo. Je, zilikuwa raya zile zimeandikwa nini? Zilikuwa zina shiari yoyote? Alimamu Shatibi ni katika waliozungumzia jambo hili. Hakuna riwaya iliyothibiti ambayo inaeleza bendera ya Mtume wa sallam alizokuwa akiwapa maamiri jeshi wake ilikuwa ina nembo gani, labda ilikuwa imeandikwa la ilaha illa Allah au imewekwa nyota na mwezi. Hakuna riwaya inayoonyesha kwamba palikuwa pana nembo fulani kwenye bendera ile, hatujaipata riwaya hiyo. Lakini bendera ilikuwepo, ilikuwa na mlingoti wake, kwa maana kitambaa na mlingoti, hilo limethibiti. Na Mtume alayhi salamu alikuwa akiwakabidhi viongozi, na ndio maana ni jambo ambalo limeendelezwa hata baada ya Mtume alayhi salam katika zama za Khulafa ar-Rashidin, kadhalika zile dual al-islamia zilizokuja baada ya al-Khilafa ar-Rashida, ad-dawlatu al-Umawiyya, ad-dawlatu al-Abbasiyya na vijidaula vingine vingine hapo katikati mpaka ikaja ad-dawla al-Uthmaniyya. Walikuwa wanauiga utaratibu huu. Lakini sasa kwamba ndiyo nembo ya Uislamu mwezi na nyota, hili halijathibiti kwa riwaya. Lakini kama wanavyosema Ibn Hazm al-Andalusi, hilo limekuwa mashuhuri, alama ya mwezi na nyota kwamba ni alama ya nembo ya Kiislamu, hasa inda daulati al-Atrak. Sana sana limedhihiri hilo katika dola ya Waturuki, dola al-Uthmania, Ottoman Empire, huko ndio ilidhihiri sana alama hiyo ya nyota na mwezi. Ama kuandika la ilaha illa Allah kisha ukaweka nyota na mwezi, baadhi ya nchi zimechagua utaratibu huo. Sasa je, ni jambo lisilofaa? La, maulama wetu muasirin, Sheikh Fauzani ana fatwa kuhusiana na bendera hizi, ikiwa maandishi hayana maana mbaya, yana maana nzuri pengine ya da'wa, kama bendera ya Saudia la ilaha illa Allah, au maneno mengine ambayo hayana ubaya ya kuhamasisha uadilifu, kuhamasisha ukweli, usawa, la mania, hakuna ubaya. Lakini je, nyota na mwezi ndiyo nembo ya Uislamu? La dalila alayhi. Kwa hiyo kauli ya sawa ni kufanyaje? Ni kuchukulia tu kama nembo zingine tu. Huyu akaweka nyota na mwezi kwenye bendera, mwingine akaweka Kaaba pale, unaona bwana, na mfano wake.